Naam, tukizungumzia uzalendo, hii ndio maana ya uzalendo. Haina haja ya kuelezea sana. Unaitwa nani?
Naitwa Ngosha Yanga Lialia.
Ngosha Yanga Lialia. Okay. Tuongelee mechi ya Yanga iliyokuwa ugenini dhidi ya Mbeya City.
Makambishi kwanza, mtu akujaza na wajaza na wajaza na wajaza. Kwa sababu mtu ambaye ni anajituma lazima umwekee kitu ambacho hata yeye nikiingia uwanjani tu taifa nikionyesha hivi akisoma Makambo mwenyewe ayaparapara kwamba kumbe mashabiki wangu wananipenda na kunijali, kwa sababu ndio maana nikamwekea kitu kama vile cha kuweza kuweka kama kumbukumbu mimi na kwake pia, kama hapo unapojiona sana kama hii. Yeah.
Kwa hiyo bunduki ni kwa ajili ya Makambo. Na hiyo
Yaani sio bunduki kwa sababu Makambo, jina kwa sababu Makambo, lakini bunduki hii bunduki ni kwa ajili ya kumuinda mnyama.
Unaposema mnyama ni nani? Ni simba au?
Unajua watani wangu wa jadi, unajua kwa sababu mnyama toka kwa bunduki mwenyewe anajificha, unajua ni silaha tosha kabisa kwake mwenyewe. Risasi moja ndio ile inatembea, risasi moja tu.
Vipi simu hii? Ya? Tunaona simu ni mawasiliano. Sasa wewe unafanya mawasiliano na kina nani? Au ndio hao waganga waganga ambao mnawatumia kwa ajili ya kwenda kupata ushindi?
Unajua kama simu kama hii. Ni vitu ambavyo sisi tunafanya sana na uwanjani. Unapokuwa uwanjani kama unakutana kama mechi imekuzidi sana, mechi imeegemea upande mmoja, lazima kidogo kuna nini ukimbilia nje mbadala kama hii.
Kwa ushirikina upo kama kawaida.
Ushirikina huo ndio unasema sio simu, lakini utakuwepo, lakini simu itakuwa ni yenyewe, yani inamalizia tu. Banji baka kanji bai kanji bai, vipi leo umeweka mshiko hapo getini, watu mbona mnabaya, ndio kama inakuwa hivi.
Kanjibai.
Mwenyekiti wetu manji bana, sio mwenyekiti wetu bana. Maana baki lazima uwe kidogo na usaidizi kidogo pembeni.
Tumuone Makambo katika bunduki yako. Tumeona Makambo ndo goal score sasa hivi ana magoli 11 na ana assist nyingi kabisa katika yani wachezaji wote wa ligi kuu sasa hivi. Hii ndo bunduki ambayo imeandikwa jina la Makambo. Kwa nini?
Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mimi na mapenzi na msaidizi huyo Makambo, ndio maana ananipa la, ananinyima usingizi. Ananipa la kila siku, ndio maana nikaona bwana nimtengenezee sana ambayo ni ya kumwenzi.
Tunaona mavyo haya nini? Wewe ndo tuelezee mavyo na maana gani haya?
Hivi vyeo ndugu yangu, hivi vyeo sipewa mwenyewe bure bure hivi hivi, kwa sababu changuliangi wangu bora na kujituma na ubunifu, ndio maana nikaamua kuweka kama vile, yani nionekane mimi ndo, yani unajua bwana katika nani msafara, hamwezi kuongoza wote makuti tu, lazima kuna kuwepo mmoja kidogo mwenye cheo kidogo kwa escort wale wengine walio mbele, kwa sababu mimi sio kuti, mimi ni mtu ambaye najitambua, ni mshabiki kindakindaki, Ngosha Yanga lialia. Sio ni timu ya kunibabaisha sasa hivi, kwa sababu nilikuwa tetemeka mwanzo nilipokuwa na kocha wangu Lwandamina, alivyoondoka nilikuwa kocha Maximo, nilikuwa kocha Hansi. Sasa hivi na kocha ambaye mwenye vyeo vyake, kama vyeo vyangu mimi nilivyokuwa na nyota, mshabiki anakuwa na nyota, mshabiki na nyota.
Hamna.
Mshabiki wote wa Simba wa Simba wote, mshabiki ni mwenye nyota.
Hamna wewe.
Kwamba baba Yanga iko juu, Yanga iko fire, kwamba sina timu ya kuihofia, sina timu yote ya kuiogopa mimi, ni fire mwanzo mwisho, kama ni mbao mninge na pasua moja kwa moja.
Tupo uwanjani pale. Tumeshinda. Wewe unakuwa unajisikiaje? Na tumefungwa unakuwa unajisikiaje? Nahitaji kujua hizo moment zako.
Ukizungumzia masuala ya kushinda ni furaha. Unajua ukizungumzia masuala ya kufungwa ni kitu ambacho kinamtoa mtu katika muli. Unajua kufungwa na kushinda ndio maana kwa baje katika matokeo ya michezo, kufungwa, kushinda na draw. Kwa sababu mimi vyote huwa navichukua kwangu mimi vyote ni mojawapo wa mchezo. Kwa sababu unapokuwa mzalendo lazima ukubali kufungwa. Lazima ukubali draw. Ni vitu ambavyo vinakufanya wewe upate vyeo vya kwenda juu, kwamba wewe ni mshabiki ambao ukifungwa uko sawa, ukishinda uko sawa, vyote uzalendo sawa. Ndio kama ndio maana ilivyokuwa mshabiki.
Tuongelee jina lako, unaitwa Ngosha Lialia. Ni mara ngapi umelia ukiwa uwanjani?
Unajua hili jina limetoka kwa mimi binafsi kwa kuipenda timu yangu. Ngosha Yanga Lialia ni jina ambalo ni matata sana, ambao hata mshabiki wa Simba hawezi kukuta Simba Lialia. Ni Yanga pekee, kwa sababu ni timu ya wananchi, ni timu ya wazalendo, ni timu ya daima mbele nyuma mwiko. Ndio maana ukuta mtu unajitolea, kwani unakunywa maji ya Yanga, maana nimekunywa maji kikombe cha Yanga hiki, Yanga mbele daima nyuma mwiko, kufa na kupona.
Umetembea njiani umekutana na mshabiki wa Simba anaumwa, labda ana tatizo lolote, wewe utamsaidia?
Baba. Kwanza kama nitaona jioni nitamuongezea kabisa. Kwanza ni afya tu, kwa sababu sisi yani sio kama mpira ni maadui, ila kwa sisi binafsi tunaona kama yani paka na paka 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 na paka, yani hatupendani, si kwa nini?
Mara nyingi sana inadhaniwa kuwa nyie ambao mnakuwa na appearance hapa mnatumia sana ushirikina kwenda uwanjani. Wewe kwako imekaaje hiyo? Hiki
Ndugu yangu sikishike kwanza bana. Maka lazima ushike kwa idhini. Lazima ushike kwa idhini. Ngoja sisi huo tuna kauli mbinu moja. Unajua serikali haiamini uchawi. Hata sisi bila wewe mwenyewe uamini uchawi. Ile watu wasema uchawi upo. Ila sisi hamna serikali wanaamini uchawi. Na tembea mikoa yote, mikoa nani yote, hamna kitu cha kuta kwamba huyu mtu anaamini uchawi. Ila tu kitu ambacho kinatokea imani yako wewe kusema hii ni sanaa. Hii sanaa.
Na mimi vitu vinajitoa kwa sababu kutengeneza timu yangu naipenda. Na kila kitu nabuni, sio hivi tu. Unakumbuka mechi ambao nilibuni msumeno, ule msumeno haikuwa silaha, ilikuwa ni sanaa ambayo nilibuni mwenyewe kwenda kumaliza ambao, na kweli nilifanikiwa. Kwa hiyo uwanjani nikapata matokeo na ile sanaa yangu nilitengeneza ikawa hapo bwana imenipa jina, ndio kama hivyo.
Mtazamaji wa Cheni TV kupitia CheniUpdate, kwa tumwangalie nani Ngosha kulialia juu mpaka chini, appearance yake jinsi ilivyo na akiwa uwanjani kabisa. Lakini pia tufahamu kuwa Yanga inashikilia nafasi ya kwanza ligi kuu Tanzania bara na ina pointi ngapi? Ina pointi 50 ambayo inafuatiwa na Azam ikiwa na pointi 40. Neno moja kwa mashabiki wako wa Yanga.
Ushirikiano tu na timu yetu ni nzuri na Mwenyezi hela atufikisha ambapo tutapo sisi na Yanga tutafanikiwa daima, mbele nyuma mwiko. Ni hilo tu, saluti.
Neno moja kwa Simba.
Simba bana mimi sina kwanza jina hilo linanichafua nafsi yangu bana, naomba usiliongelee bana. Naomba wakati mwingine ukiniita kwenye interview nitaliongelea swala kama hilo.
Asante sana. Naitwa Ngosha Kulialia, mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa klabu ya Yanga kama unavyomuona kabisa hapo. Hapa ni CheniUpdates kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, unakuwa enjoy mimi na wewe kwa kupeana na kusogezana masuala yetu na michezo. Endelea kuwa nasi kwa karibu zaidi kwa kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Cheni TV Online, pakua application yetu kupitia Play Store ili uweze kuona vipindi vyote ambavyo vinazalishwa hapa. Mimi na wewe tukutane kesho. Niko na Ngosha Kulialia kama unavyomuona hapa. Saluti. Bye bye.